Zaburi ya 47 mstari wa kwanza. Zaburi ya 47 mstari wa kwanza. Zaburi ya 47 mstari wa kwanza mpaka wa saba inasema hivi: enyi watu wote pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele za shangwe, kelele ya shangwe. Kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Mstari wa tatu, atawalisha watu wa nchi yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda. Mungu ameapa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti, amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni, naam imbeni, mwimbieni mfalme, naam imbeni, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia. Imbeni kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Imba kwa akili bwana, imba kwa akili. Sio tumekualika hapa mwimbaji eti sasa tunapanga na vyombo vya sadaka ya kuwa kwamba wakati mwimbaji anaimba wengine mnatoa huku sadaka, anasimama sasa kanisani, kama kuna mtu kiboko jamani, ni mama. Mama yako unamleta madhabahuni kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Makanisani tutaweza kusifu mama? Yaani hapa madhabahuni tutaweza kusifu mama? Humu kanisani tutaanza kusifu baba? Anasifiwa katika ibada Mungu mmoja tu peke yake ndio unatakiwa umuimbe na umtukuze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na watu wanazipenda, basi akafanya nini? Vituko vituko tu, maajabu maajabu. Kwa sababu wako juu, tunadhani ni waimbaji, tunajidharau sisi tunaojiona waimbaji wa chini, lakini nawaambia Mungu anatukubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Eti nimepiga simu hataki kupokea, sijui Raila Odinga hapatikani. Wimbo gani takataka? Wimbo gani? Ibada gani mnamfanyia Mungu? Kwani Mungu amechanganyikiwa? Na watu tunapiga makofi na hela zinatuwasha, tunaenda kushiriki katika mashetani kutoa sadaka zetu. Mtu anatuimbia ugoro, anaimba mama yake kanisani, alafu tunaenda kumpongeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waimbaji, imba kwa akili, ujue kwamba unapoimba unamtukuza nani? Zaidi ya staili zote tunazotafuta, tunataka tucheze, tujulikane, tuonekane kwenye makongamano, tumewazidi yote, lakini lengo moja ni kwamba ibada yetu iungane na wapi? Na mbinguni. Ndio lengo la uimbaji wa kanisani. Kwa hiyo waimbaji ni sekta nyingine, idara muhimu sana, kwa sababu kuna wakati mwingine kupitia uimbaji mtu anaweza akafunguliwa, mtu akasikiliza tu hapo, ukasikia mtu malaria imeisha, kila kitu kimeisha, kinyongo kimeisha. Kwa sababu gani? Amehubiriwa Bwana kwa njia ya nyimbo na ameelewa. Kwa hiyo hatutaimba tu burudani tu. Kuna wengine wanacheza mamba sio mamba, watu wote wameimba vizuri, hata walioimba vizuri mimi nimewakubali. Hawapi hela, lakini hao vijana wamekuja kuchezea amapiano hivi, Yesu mamba sio mamba, walitoa hela hapa, mpaka wachungaji walitoa hela hapa. Uone jinsi ambavyo watu wamete